Mtuhumiwa alishtakiwa kwa kosa hilo kinyume na kifungu 222b cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 mapitio ya mwaka 2019 na kutenda kosa hilo Disemba 26, 2019 majira saa 2 asubuhi huko katika kijiji cha Katuka wilayani humo, ambapo alitenda kosa hilo mara baada ya kujifungua akishirikiana na wanaume wawili ambao walitoweka mara baada ya tukio kutokea. Hata hivyo, mshtakiwa alikana kutenda kosa hilo na upande wa mashtaka ukiwa na jukumu la kuthibitisha bila shaka tuhuma zinazomkabili mshtakiwa, huku upande wa mashtaka ukiongozwa na waendesha mashtaka wawili kutoka jeshi la polisi akiwemo ACP Mrisho Kibeho na Ndunda Rajabu uliandaa mashahidi wanne akiwemo mtoto wa mtuhumiwa pamoja na daktari ambao kwa pamoja walithibitisha tukio hilo na hivyo mahakama kumuona mshtakiwa kuwa na kesi ya kujibu. Wakati wa ungamo, mshtakiwa ameomba mahakama isimpe adhabu kali, kwani yeye ni mara yake ya kwanza kufikishwa mahakamani na pia ana mtoto mdogo ambaye hajafikisha hata mwaka na pia ana watoto wengine wanne wanaomtegemea. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mfawidhi mwandamizi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Ramadhani Rugemalira amesema kwa kuzingatia kifungu cha 38 cha sheria na makosa ya jinai sura ya 16 mapitio mwaka 2019 na kwa kuzingatia haki za watoto, hivyo mahakama imemhukumu kutumikia kifungo cha miezi 12 na kazi ngumu, huku ikimuonya kutotenda kosa lolote la kijinai katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Nje ya mahakama, wananchi walikuwa na maoni tofauti.
Tunaona kwamba mahakama imetenda haki, kwa sababu huyu mama alitenda kosa la kijinai kwa kumjeruhi mtoto kwa kukata sehemu za siri. Hilo ni kosa baya sana.
Lakini sasa hivi unakuta kesi imeenda mahakamani, imekaa, baada ya wiki moja unakuta kesi imetolewa maamuzi, kama kuna mtu anafungwa anafungwa. Kwa ujumla tunaishukuru mahakama au serikali kwa ujumla.
Kutoka halmashauri ya Kalambo hapa mkoani RUKWA, Baraka Lusajo, ITV.